Hello, mambo vipi? Leo nimekuletea mzigo mkali sana. Mzigo huu unaitwa Bucket. Mzigo unaanza kutuonyesha kijana mmoja aliyeitwa Louis, na huyu Louis alikuwa na dada yake kipenzi ambao alikuwa anaishi pamoja, naye alikuwa anaitwa Monarch. Vile vile huyu Louis alikuwa na rafiki yake kipenzi sana, ni marafiki ambao walikuwa karibu sana, na huyu rafiki yake pia alikuwa anaitwa Tolani. Mzigo unavyoanza unamuonyesha huyu Louis akiwa anatoka kwenye shughuli zake ndogo ndogo, akiwa yupo kwenye taxi, anakutana na mwanadada mmoja aliyekuwa anaitwa Belema ambaye alikuwa yuko tu barabarani peke yake pamoja na begi lake. Na huyu Louis kwa kuwa alikuwa ni kijana ambaye ana upendo na mwenye huruma, ikabidi amchukue yule Belema na kwenda naye mahali anapoishi yeye na dada yake Monarch. Lakini tunaona baada ya ule usiku Louis ikabidi amchukue yule Belema na kumpeleka ambapo alitakiwa kwenda. Na inaonyeshwa huyu Belema akawa amefika kwa rafiki yake ambapo ndo alitakiwa afike, na huyu rafiki yake alikuwa anaitwa Chineye. Chineye akampokea na kumshukuru sana Louis kwa kumsaidia rafiki yake Belema. Na baada ya hapo tunaona Belema akawa ameomba namba ya Louis ili waweze kuwasiliana na kuendelea kumpa shukurani zote. Tunarudi kwa upande wa Louis pamoja na dada yake Monarch. Ndugu hawa wawili walikuwa hawana maelewano mazuri kutokana na kaka yake Louis kuwa na urafiki na binti mwingine aliyekuwa anaitwa Tolani, na kudai kwamba huyu Tolani anamtumia tu kakake lakini hampendi. Lakini tunarudi kwa upande wa Louis. Louis alikuwa anampenda sana huyu Tolani, in short alifall in love na alishindwa kumuelezea Tolani kwamba anampenda. Kwa hiyo ulibaki tu urafiki wa kawaida. Huyu Tolani akawa anakwenda nyumbani kwa kina Louis, wanakula pamoja, wanachill pamoja, mara Tolani amemletea zawadi, moments kama hizo. Lakini huyu Monarch hakuipenda hiyo hali kabisa, kwa sababu hata hivyo huyu Monarch hakumkubali kabisa Tolani, na alionyesha kabisa kwamba hata ikitokea Louis anamhitaji Tolani, yeye hatomuunga mkono kaka yake kwa hilo jambo ambalo atakuwa amelihitaji. Tunarudi kwa upande wa Belema. Huyu Belema binti ambaye alisaidiwa alianza kwenda kumtembelea nyumbani kwao Louis, akawa anampigia simu, anamsumbua. Lakini huyu mwanadada Belema mambo ambayo alikuwa anayafanya ni alikuwa ya ajabu, yani vitu ambavyo alivyokuwa anavifanya binadamu wa kawaida mwenye akili zake timamu hawezi akawa anavifanya. Hata mahali alipokuwa anaishi kwa rafiki yake kwenye chumba ambacho alikuwa anapumzikia, yani kilikuwa ni tofauti kabisa, uchafu ulikuwa ni mwingi, atandiki kitanda, karusha nguo huku mara kule. In short ni vitu ambavyo alikuwa na jambo hilo lilipelekea mpaka huyu rafiki yake Chineye akawa anapata wasiwasi, kwa nini rafiki yake amekuwa hivi, na mpaka siku moja akaamua aibe simu ya Belema na kuichukua namba ya mama yake ili likitokea lolote aweze kumjulisha mama yake aone anamsaidiaje rafiki yake kwa hii hali aliyokuwa nayo, maana alikuwa anamtilia mashaka sana kwa jinsi ambavyo alikuwa na behave pale nyumbani kwake. Sasa tunarudi kwa kijana huyu mtanashati Louis. Tunaona alikuwa peke yake chumbani anajiangalia kwenye kioo. Huyu Louis alikuwa ni mtunzi wa mashairi, kwa hiyo hapa akawa anatafuta maneno mazuri ya kumwambia Tolani ili aweze kumtamkia kuwa anampenda. So tunaona akawa anaandaa shairi zuri la mapenzi ili aweze kumtamkia huyu Tolani ili aweze kuzielezea hisia zake zilivyo, na tunaona juhudi zake hazikugonga mwamba. Huyu Louis akawa amemtamkia kwamba Tolani anampenda na maisha yao ya kimahusiano yakaanzia hapo. Na hata huyu dada yake Monarch ikabidi tu akubaliane na maamuzi ya kakake kwa sababu alishindwa kupingana na hisia za kakake. So tunaona Monarch alimkubali Tolani na kuwa marafiki tena, na uhusiano mwingine ukaendelea, na vile vile maisha yakaendelea kati ya wapenzi hawa wawili. Sasa siku moja Louis alikuwa na mpenzi wake Tolani, walikuwa wamechill sebleni. Mara ghafla akawa ameingia Belema na kuwakuta wawili hawa wameshikana mkono, jambo ambalo Belema lilimchanganya sana na akaanza kureact vingine kabisa, mara aanze kulia na mbaya zaidi akaanza kumshambulia dada yake ambaye ni Monarch, dada yake na Louis, na vile vile akaanza kumshambulia huyu girlfriend wa Louis ambaye alikuwa ni Tolani. Lakini tunaona mwisho wa siku Louis aliweza kumzuia na kumfukuza nje. Huyu Belema aliingia kwenye Instagram account ya Instagram ya Louis na kukuta zile poem ambazo alikuwa anaziposti mtandaoni, na ni kazi ambayo huyu Louis ndo alikuwa anaifanya. Sasa kile kitendo cha kusikiliza zile poem, huyu Belema akahisi kuwa anaambiwa yeye, lakini kumbe zile zilikuwa tu ni kazi ambazo huyu Louis alikuwa anaziposti kwenye akaunti yake. Mzigo unavyoendelea tunamuona huyu Belema akawa amefika kwa kina Louis na kukuta mlango umefungwa, akawa anaendelea kugonga, lakini ndani alikuwa yupo Louis pamoja na Tolani chumbani vile vile, wakawa wakiwa wamechill wanapiga stori zao mbalimbali. Sasa tunaona huyu Belema akawa amefika pale, anagonga mlango kwa nguvu, anapiga teke, anamuita Louis akiwa na hasira sana, na mara anacheka, mara anajitupa chini. Yaani ni vitu vya ajabu ambavyo alikuwa anavifanya mpaka ikapelekea huyu Louis akawa anaogopa Mlango kwa sababu ya vile vitu ambavyo alikuwa anavifanya Belema pale nje. Lakini muda huo huo tunarudi upande wa rafiki yake, alinyanyua simu na kumpigia mama yake Belema, na tunaona mama yake Belema akawa amefika pale nyumbani alipokuwa anaishi Chineye na kumkuta Chineye na kumuuliza Belema yuko wapi na kumuelezea alipoenda. Ikabidi address itumwe, wakawa wametoka pale na kuelekea ambapo Belema alikuwa amekwenda. Vile vile tunarudi kwa upande wa Belema huku akina Louis akawa anaendelea kufanya fujo mpaka mlinzi wa geti vile vile akawa ameshindwa kabisa kumzuia kwa zile fujo ambazo alikuwa anazifanya. Lakini ghafla Louis akiwa ndani, dada yake akawa amempigia simu ambaye ni Munach na kumuelezea hali halisi na kumwambia kwamba inabidi Munach anavyorudi nyumbani arudi na mapolisi. Na vile vile mara ghafla huyu Chineye ambaye alikuwa ni rafiki yake na Belema akawa amempigia Louis na kumuelezea kuwa Belema yuko pale anafanya fujo na wamemuitia polisi wanakuja kumkamata. Mama yake Belema alimuomba sana huyu Louis asifanye hicho kitendo na kumueleza ukweli kwamba huyu Belema alikuwa ni mgonjwa. Yani in short, huyu Belema alikuwa na matatizo ya akili. Ndo alikuwa na matatizo ya akili, jambo ambalo lilimshtua sana Louis na kuamini kwamba hivi vitu anavyovifanya ilikuwa sio akili yake Belema. Basi mwisho wa movie hii tunaonyeshwa maskari walikuwa wamefika pale nyumbani kwa kina Louis wakiwa na dada yake Louis huyu Munach, na vile vile baada tu ya dakika chache akawa ametokea mama yake Belema pamoja na rafiki yake Belema, na mama yake Belema kuwaomba kwamba wasimkamate binti yake na kuwaelezea hali ambayo alikuwa nayo huyo binti yao. So na hapa ndo nakuwa mwisho wa mzigo wetu huu Buckets, na nikuachie tu swali. Je, ushawahi kumsaidia mtu mwenye hali kama ya huyu dada? Usisahau kudondosha jibu lako kwenye comment hapo. Bye.